Nao ni Kibaha au si?
Kisarawe.
Kiluvya.
Kiluvya hii.
Ah, Kiluvya Makulunga.
Makulunge.
Makulunge.
Si Makulunga, si Makulunge.
Eti boss, Kiluvya Makulunga?
Makulunge.
Makulunge. Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Tunaelekea Kiluvya, tuko Kiluvya Makulunge na tunaenda kwenye site ambayo leo ndo since day one tunaianza kwa mara ya kwanza kabisa. Tunaenda kuseti nyumba ya vyumba vinne, na nyumba yenyewe wadau wangu wengi mnaijua, ni nyumba ambayo nimeshaijenga jenga sana. Nimeijenga Goba, nimeijenga Zanzibar, sio Zanzibar, nimeijenga tena kule Mwembe Mtemvu, tumeijenga sana hii nyumba. Sehemu nyingine tumeijenga Kisemvule, tukaja tukaijenga wapi tena Kisemvule, tukaijenga tena kule kwa ule mtoto wa ule mama wa Uarabuni, nani yule anaitwa Usna sijui nani, unakumbuka?
Hey.
Obei Kisemvule.
Sembule.
Eh. Kwa hiyo ni nyumba ambayo naweza kusema inapendwa sana. Sijajua kwa nini wadau wanaipenda. Nikifika nitawaonesha ramani yake, lakini site ndo tunaelekea kwa sasa hivi. Ni nyumba kali, mimi mwenyewe binafsi ni nyumba ambayo naiadmire sana. Nikishakuwa na mzigo na mimi naweza nikaijenga, lakini nachukua hii content kwa sababu ya wadau wangu kujua mazingira mbalimbali na wadau wengi sehemu nyingi tofauti tofauti, watu wako Ulaya, watu wako Maoman huko, watu wako Machina, wote wananifuatilia. Kwa hiyo hawajui mazingira ya kibongobongo yapo vipi. Kwa hiyo unavo post content kama hii, na wenyewe wanajua kwamba kumbe Kiluvya Makulunge kupo hivi. Unaona bwana. Kwa hiyo maeneo yapo, barabara kama hivi inapitika, natembea hapa karibu spidi 60, 60 40 nikiwa kwenye rough road. Kwa hiyo barabara ni nzuri kwa spidi hiyo. Unaona bwana, watu wanatosha, wanaotesha vibiriti kama hivyo, vijumba vya hidden na nini, mabangaloa ya huku pembeni na maploti bado yapo yanaonekana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, eneo linauzwa ile pale. Unaona bwana, mimi sio dalali, lakini usije ukanipigia simu maeneo bei gani huko. Mimi nakupa wewe inspiration ya kuweza kujua ni namna gani ambavyo unaweza kuijua Tanzania kidogo, hata kama uko nje. Kwa sasa hivi ipoje, inafananaje? Unaona bwana, kwa sisi tuko na escort ya wale pale, ndio wenyeji wetu wale, ndio wanatupeleka site. Leo ndo siku ya kwanza kabisa kuingia site hii, lakini kimsingi ni kwamba wanatakiwa kuelewa viwanja maeneo yapo. Labda kama wanataka kukaa mjini ndio useme bwana viwanja ghali, lakini kwa huku ambapo tulipo sisi na tunapoelekea huku viwanja vipo. Kwa hiyo wewe ujenge, ununue kiwanja, umuite Mr House ya kujengee. Maploti haya umeona? Maploti kama yote haya. Barabara ndo kama hivi. Kuna mtu anakaa town lakini barabara hana. Lakini huku umeona nje ya mji lakini mabarabara yanapitika vizuri. Huku ukijenga unakuja kustarehe, unakuja kupata utulivu wa usingizi, utulivu wa familia, tofauti na ukijenga mjini mjini huko mtihani. Umeona kama jamaa akashusha lile lake lile pale la kibabe. Ngoja tupite kwenye kichogo hiki nikuonyeshe. Umeona dubwana hilo hapo, mwamba akateremsha jumba la hidden hilo, kwa maana ya nyumba ya paa la kuficha, bonge moja la fence. Unaona mambo haya hapa, anapata utulivu wa kuishi, hakutani na kelele kelele tena za. Unaona viwanja vinauzwa. Chukua namba hiyo, chukua namba hiyo, ila usichukue namba ya matapeli. Chukua namba hiyo, chukua namba, viwanja vinauzwa. Usije ukaniuliza mimi. Watu wameshusha mabangalo, umeona mabangalo ya. Hii sehemu ndio kwanza leo kwa mara ya kwanza nafika. Sijawahi kufika Kiluvya Makulunge, ndo nafika leo. Leo ndo kwa mara yangu ya kwanza Kiluvya, napita tu kule barabara kubwa ya Morogoro Road.
Mpaka sasa ni
Lakini bwana huku umejengeka mshikaji wangu. Mijumba ya maana. Mijumba ipo wewe. Una mambo haya. Tujenge jamani. Hakuna uwekezaji mzuri kama wa ardhi. Watu wajenge.
Kila mtu anaweza kujenga, ukiacha tu anasa mbalimbali, lakini kila mtu kujenga anaweza. Kila sio eneo la mtu hapa, hatungii kwa mtu hapa. Au unapita huko?
Napita kwa huko.
Eh?
Si barabara ilipo mzee kazi.
Naona barabara kama ile kule.
Tunafuata
Ona tuwaone hawa wale pale. Ndio tushafika eh? Site tushafika.
Ndio kwa kina leo.
Site tumeshafika.
Ah, wanatoweka.
Zoezi hilo lingefanyika jana.
Ah, ni zoezi mwanangu wewe. Angalia nyumba yenyewe mwanangu kwa nini?
Mimi nawaacha.
Nyumba najua ilikuwa shida shida hii. Da. Sasa hivi tena special tena huko.
Bana, tumefika site. Lakini changamoto ambazo tunakutana nazo kwa wateja zetu ni hizi. Wewe tulia, maji yaache na kunywa mimi. Eneo ndio ile hapo linasafishwa, jirani ule pale. Kwa hiyo subiri content inayofuata na kuonyesha ni ramani gani ambayo tunaishusha hapa kwenye hili eneo. Lakini maeneo yapo Kibaha, yapo Kiluvya. Haya maeneo yapo Kiluvya na Kiluvya wanaitwa Kiluvya Makurunge. Umeona bwana? Usisahau subscribe mda wangu.